Miss hawa.
Nakupenda,
Eh?
nobody can show you love. Usiwaamini, ukishawapa wanakwenda. O basi jilegeze, nikubebe mgongoni, yeah. Nikanikudekeze, nikutunze kama mboni, yeah. Wakija wapotee, ifanye kama uwaoni, yeah. Kisha uniongeze ulivyofunzwa unyagoni.
Asante sana.
TV. Hii ni kama ndoa ya Stamina kwa sababu mimi nimekuwa mfupi alafu niko na warembo hapo warefu, alafu bahati nzuri au mbaya pia koti linafanana na rangi ambayo alivaa Stamina kwenye ndoa yake. Vodacom si watu wazuri bana. Vodacom anakuambia yajayo yanafurahisha sana. Ukiwa kama mtumiaji wa Vodacom kupitia nyota 149 alama ya leli, baada ya kubonyeza 01 utapata vifurushi na huduma nzuri ambazo zinatoka kwa Vodacom. Wanatudhamini sisi kuletea kipindi hichi. Tambua kwamba zoezi la umisi, mashindano ya umisi Arusha limeanza rasmi na huu ni mchujo wa kwanza. Mmoja kati ya watu ambao wameshiriki na kupita kwenye red carpet ni hawa kina dada watatu hapa ambao Global TV imeona sio mbaya kuwasikia wanasemaje juu ya maandalizi yao kuelekea katika michujo mingine ya Miss Arusha kwa mwaka 2018. Sisi mambo vipi?
Poa, za kwako?
Safi safi, wanakuita nani?
Sandra Jovinato.
Sandra. Wewe ni Mtanzania?
Mi ni Mtanzania, nimezaliwa Dar.
Umezalia Dar?
Asante.
Lakini mi ni nusu Mzaramo, nusu Mwitaliano.
Hebu piga kelele.
Okay, imekuwaje kuja Arusha?
Baba yangu alihama hapa na wakakutana na mama yangu wakanizaa mie.
Wazungu basi tu, wazungu wametuzingua, wametuwekea standardi zao, lakini hivi ndio vitu vya Kiafrika.
Na alafu tangu siku hiyo babangu amepata kazi hapa, wote tukaamua kuishi hapa pamoja.
Uongo kweli? Safi sana, safi sana.
Okay.
Haya, naomba nimlete Rose Bushi.
Unavyoangalia wewe ulivyopita kwenye red carpet na warembo wengine unavyowaona, kipi kinatokea ndani ya moyo wako?
Kusema ukweli ni personality tu ya wewe mwenyewe unavyokuwa mbele ya majaji, unatakiwa uwe confident pia unachosema. Ndio
Kwa tutarajie nini kutokea kwako kuanzia, kwa sababu leo umepita lakini kuna michujo mingine.
Karibu sana mrembo. Ungependa kuzungumza Kiswahili ama Kiingereza?
Unahisi utafika kule mwisho ambako wengi wanatarajia kufika?
Kiswahili. Karibu jitambulishe.
tunaamini kwamba Mungu atasaidia niendelee na hii competition, na pia nafurahi kusema nikipata taji la Miss Arusha pia nitasaidia sana nchi yangu, maana na talent nyingi ambayo nataka pia nisaidie kuwaonyesha watu wa Tanzania.
Asante. Adiel, naomba muulize swali.
Okay, kwa sababu tutaendelea kuwaonyesha warembo hawa kupitia Global TV siku zote. Tutazijua hizo talent. Na sitaki uondoke hapa, ningekuruhusu uende lakini endelea kurembesha TV yetu kwa kuendelea kusimama hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Maria.
Maria. Kwa Arusha unatokea pande zipi?
Sakina.
Sakina.
Yeah.
Maria, hebu itazame kamera yetu ili waone urembo uliokuwa nao. Japo mimi nimekuwa mfupi kwako utafikiri ni moja kimo kumbe ni tano kimo. Katika vitu ambavyo leo hii umeviona hapa ukiwa kama mrembo, kipi ambacho kilikupa changamoto ambacho unasema du, inabidi nikirudi niboreshe kama nitaingia kwenye raundi nyingine?
Maswali tu, jinsi ya kujibu maswali kwa confidence. Yeah, ni hicho tu.
Ni hicho tu.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikusukuma ukijiangalia ukasema da, mimi nastahili kuwa sio Miss Arusha tu, hata Miss World?
Vitu vingi sana. Kwanza ni vigezo na vigezo vyote vya kuwa Miss Arusha na kuendelea huko mbeleni.
Okay, mimi nikutakie kila laheri lakini usiondoke, tuendelea. Mtazamaji wa Global TV, kwa udhamini mkubwa wa Vodacom kupitia nyota 149 01 leli wanakuambia yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari? Huyu ni mmoja kati ya waandaaji wa tamasha la Miss Arusha mwaka 2018. Tofauti tunakuwa mwandaaji lakini ndiye atakayesimamia mamisi wote watakaoingia katika kambi ya Miss Arusha mwaka 2018. Tumeona tuongee naye ili mtazamaji wa Global TV upate kitu kutoka kwake. Sasa hizi madam.
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa Victor.
Tumeona mchujo wa kwanza wa mashindano haya ulivyofanyika. Warembo wote waliopita mbele ya red carpet unaweza ukazungumziaje?
Kwa kweli mimi leo sijaamini, kwanza imenishangaza. Warembo wamejitokeza wengi, competition imekuwa kubwa sana. Sijui majaji wenyewe wana changamoto kubwa sana ya kuamua kuwapata hao 20. Lakini na imani watapatikana kwa sababu warembo wamekuwa wana mwamko wa kipekee sana. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli.
Kitu kizuri kwa waandaaji ni kwamba wanatamani mshindi atakayetoka hapa ndo aende Miss World. Je, miongoni mwa waliopita umemwona Miss wa dunia?
Victor, wewe si umeona mwenyewe? Mambo yalikuwa mambo.
Mambo yalikuwa hivi moto.
Yani yalikuwa moto. Kwa kweli mrembo atatoka Arusha. Hiyo tuna uhakika kabisa.
Yeah.
Mikoa mingine mkae chonjo. Arusha atatoka Miss Tanzania.
Okay, tuna baada ya hapa warembo wataingia kambini.
Moja kati ya watu ambao watawasimamia kambini na wewe upo. Tutarajie kipi kizuri baada ya warembo kuingia kambini na kutoka?
Kwa kweli mtarajie kizuri kwamba tutatoa mrembo mwenye nidhamu ya hali ya juu, tutawajenga katika masuala ya nidhamu, tutawapa semina mbalimbali kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya tukio watakuwa kambini. Tutaweka semina mbalimbali, elimu mbalimbali, watakuwa kama darasani. Kwa hiyo mtegemee kupata warembo wenye kiwango cha juu cha nidhamu, uelewa, kila kitu.
Mwisho kabisa, washiriki watakaoingia kambini, kuna uwezekano wengine wasishinde, lakini faida watakayoipata wakiwa kambini ni ipi kutokana na namna ambavyo wamejipanga wasiondoke kapa?
Faida ambayo wataipata pia tunawadhamini mbalimbali. Kwa hiyo hata kama asiposhinda, wale watakaokuwa kambini tutawatafutia channel mbalimbali kwenye kazi, watapata kazi. Kesho tu pia kuna watu ambao tutawatangaza hapa wanne watapata pia, kuna tukio la kesho watafanya kazi kesho. Kwa hiyo huo ni mwanzo tu. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba warembo wote watakaokuwa kambini wataondoka wakiwa na kitu cha kufanya katika jamii.
Okay, tukushukuru sana. Hakika 2018 Miss Arusha ijayo, yani ni kama yajayo, yani Miss ajayo Arusha anapendeza na itafurahisha sana.
Sana.
Tuwatakie kila laheri.
Asante sana.
Haya. Mtazamaji wa Global TV, tutaendelea kukuletea wote wanaohusika na Miss Arusha mwaka 2018, na lengo ni nini? Lengo ujue kwamba kwa 2018 Miss Arusha ni moto na Global TV. Tunaendelea na Miss Arusha 2018 na hapa tupo na mkurugenzi wa kampuni ambayo inadhamini mashindano haya kwa mwaka 2018 ya umisi, Mr. Chizenga. Habari yako kaka?
Asante sana, asante sana.
Kwema kabisa.
Shwari kabisa, yani najisikia vizuri, mchakato umefana wa mchujo.
Of course, event ya kwanza kabisa ambayo tumeona uchujaji wa warembo ambao wataingia kambini. Je, ulitegemea mwitikio wa warembo wengi kiasi hichi? Na tumepata ngapi na watakao ingia kambini wangapi?
Kwa kweli kipekee sana nikiwa kama mkurugenzi wa kampuni ya The Function House ambayo ndio waandaaji wa mashindano ya Miss Arusha 2018, nimefurahishwa sana na mwitikio kutoka kwa warembo. Maombi yalikuwa mengi sana, na kama ambavyo umeona washiriki takriban 50 na kuna wengine kwa sababu hizi na zile wameshindwa kuja, lakini maombi exactly yalikuwa kama 70 hivi. Na mchujo huu tumepata washiriki 20 ambao ndio wataenda kupanda stejini kwenye hiyo Miss Arusha 2018 tarehe 6 Julai.
Tarehe 6 Julai. Katika warembo waliopita zaidi ya 50 kwenye red carpet, je, umemwona Miss Tanzania, Miss Arusha na Miss Dunia?
Kwa hakika nimewaona warembo ambao ninaamini nikichukua muda wangu nikashirikiana na watu mbalimbali ndani ya jiji la Arusha watapenya hawa kwenda Miss Tanzania, na nikishirikiana na Watanzania kwa ujumla wao, ninaamini kabisa Miss Tanzania atatoka hapa, atapenya kwenda kushiriki Miss World, na nikishirikiana na marafiki zangu ulimwenguni dunia nzima kumnoa huyo Mtanzania ambaye ndio ataenda kushiriki Miss World ambaye atakuwa ametokea Arusha, ninaamini hata Miss World tutafanya vizuri kabisa. Ninaona wanasema yajayo yanafurahisha, ninaona kabisa.
Je, warembo mko tayari? Mko tayari? Okay, tunaenda tarehe 6 ambapo itakuwa final, tutapata mshindi. Watakaofanikiwa kuingia katika 20 bora hii ya kwenda tarehe 6, wao kama warembo watanufaika na kipi kutoka katika kampuni yako?
Ukiachana na zawadi, mimi tangu mwanzo tangia nilivyowakusanya hawa warembo nimetengeneza attitude yao kwamba wasiangalie zawadi kama zawadi inayotolewa kwenye mashindano haya, waangalie opportunity ama fursa ambazo zinaenda sambamba. Kwa hiyo nimewambia fursa ziko nyingi, nimewambia fursa kwamba tunaweza tukapata fursa hii, tunaweza tukapata fursa hii, na nimewambia kwamba hata baada ya mashindano haya tuendelee kubaki pamoja kama wanafamilia, kwa sababu najua fursa zitakuja. Mfano hapa ninavyokuambia, kesho kuna fainali ya FA pale Stadium kati ya Singida United na Mtibwa. TFF wamenipigia simu kwamba wanahitaji warembo wanne ambao watabeba lile kombe.
Kwa hiyo ni fursa.
Fursa zimeshaanza kumiminika, yanafurahisha na yatafurahisha sana kwa hakika.
Kwa hiyo yajayo. Okay, mimi niwatakie kila la heri jamani. Hawa ni moja kati ya warembo ambao wamepita kwenye red carpet. Sio kwamba kuna mshindi wa kwanza au wa tatu au wa pili, hapana. Hawa wamenogesha tu screen yako ya Global TV. Jamani, mimi ni mjeshi nisiyekuwa na vi, lakini na nyota kutazama na wewe kupitia Global TV. Ahu ah.
Kwa mamlaka niliyopewa na kulingana na jinsi walivyojieleza, kutokana na jinsi walivyokuwa wanajiamini, naomba niwatangaze kwamba hawa ndio ambao wanaenda kushiriki Miss Arusha 2018. Makofi mengi kwao. Haya, hebu cheza kidogo sasa. Aha.
Zako I feel so good nikikuona, au mwendo unafanya kusudi na ulivyoshona, wakati unakwenda au narudi wakata kona, nyuma katuni za masudi ulivyonona. Hivi unapenda wapi kuwa karoboti ama sanamu au wazee wa kununua mwaga noti wa sanamu? Oh, Anita, macho kama unanita.
Mtazamaji wa Global TV, tumepata 20 bomba za mwaka 2018 mashindano ya Umisi Arusha. Mimi ni yule mjeshi nisiyekuwa na vile, lakini na nyota kutazama na wewe kupitia Global TV, lakini nadhaminiwa na Vodacom ambao wanakuambia yajayo yanafurahisha kwa kubonyeza nyota 149 01 kwenye simu yako utayapata hayo ambayo Vodacom wanakuambia yanafurahisha. Na kweli tumeona mashindano ya Umisi mwaka 2018 kwa mkoa wa Arusha ikiwa mchujo wa kwanza, warembo wote hapa wanafurahisha. Jamani, mambo vipi? Yajayo
Yanafurahisha.
Je, uko tayari? Mpo tayari?
Kabisa.
Okay, tunashukuru Vodacom wanatupa nafasi ya kupiga story mbili tatu na washindi. Dada, mambo vipi?
Safi.
Wanakuita Sandra.
Ndio.
Sandra, tumeona umelia baada ya kushinda.
Ndio, sikuamini maana walivyosema watu wameshafika watu 20 nikashtuka. Nimefurahi sana. Namshukuru Mungu sana sana na familia yangu kwa kunisaidia pia.
Kwa kusaidia pia. Unahisi mashindano haya yatakufikisha kule unapokuhitaji wewe?
Ndio kabisa.
Oh.
Yes.
Watanzania wanakutazama, waambie wategemee kukuona wapi tena.
Jamani, expect so much from me. I love you all.
Oh, kwa wale ambao mfahamu jamani, huyo mbongo rangi siwatishe. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Esther.
Esther, eh? Esther, nawe umepita. Una lipi ambalo umeliona kwenye mashindano?
I'm so excited. Namshukuru sana Mungu, nashukuru familia yangu, na washukuru wote walionishauri na walionitia nguvu.
Okay, sasa kwa sababu unapenda wote.
Nawapenda wote.
Kwa sababu ya muda kila mrembo atajitambulisha jina lake. Kwa hapo 20 tunaamini kwa sekunde moja moja tu wote 20 tutawaona kupitia Global TV. Ukishajitambulisha unaenda. Dada nani?
Naitwa Dorcas Andrew.
Dorcas Andrew, tutaendelea kumtazama.
Maria.
Maria. Bana, huyu ana sifa moja kwenye mashindano. Yeye ndo mrefu kuliko wote, nikisimama naye hivi naonekana kama stamina nafunga ndoa na ilikoti. Okay, poa. Dada mwingine?
Naitwa Teddy Mkenda.
Teddy Mkenda.
Yeah.
Mmoja kati ya watu waliochaguliwa, ulishangilia, watu walipiga makofi sana na shangwe. Unahisi ni kwa nini?
Upekee wangu.
Upekee wako.
Yeah.
Unique. Black Beauty one. Ah, Judith.
Judith James.
Yeah, nakukumbuka wewe. Tazama huku watu wakuone. Jamani, huyu ndio Judith. Tutaendelea kumuona pia kwenye mashindano haya. Dada Belinda Matemba, na tutaendelea kumuona.
Belinda Matemba.
Niko na dada mwingine naye ni mrefu lakini nikifanya hivi tunalingana. Wanakuita nani?
Rukia Mhone.
Rukia Mhone. Yeah. Okay, asante kwa kuwepo. Aha.
Hilda Mpukwini.
Hilda Mpukwini. Ukiwa bana mtangazaji una bahati ya kuwashika watoto wazuri kama hivi na mimi nimebahatika. Mwingine dada unaitwa nani?
Edgiva Edward.
Giva Edward.
Tegamaisho.
Tegamasho. Okay. Kama unatokea chuo pia ukitaja sio mbaya. Unaitwa nani?
Natalia Malisa.
Morisa.
Natalia.
Natalia Morisa. Okay, niko na dada mwingine hapa naye inabidi ninyenyuke hivi ili tulingane. Wanakuita nani?
Restituta Rasa.
Restituta Orasa.
Yes.
Okay, jitahidi sana ku balance diet. Wewe na wewe ili tukirudi kwenye raundi nyingine kidogo mwema modo. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
I'm Bora John.
Moja kati ya sifa ambazo nimezigundua wewe ndo mrembo ambao unajua kucheza kuliko wote waliopita hapa. Uongo uongo?
Asante. Asante.
Okay, poa, tuendelea kumuona pia akiwa kambini. Dada, wanakuita nani?
Sharon Mtenda Mema.
Sharon Mtenda Mema. Wewe kwa sababu ni wa mwisho una bahati ya kuongea, unajiona wapi baada ya hapa?
Sandra yuko wapi?
Najiona kimataifa zaidi.
Kimataifa zaidi.
Ndio.
Okay, sisi tukutakie kila laheri.
Haya. Wale.
Kitako hamna. Inabidi ushikilie tu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.